Bahati mbaya wamehamia Dodoma ambaye mji si wetu. Kwa kifupi sana, katika hapo waliodamka asubuhi ya alfajiri jana waliagana. Kwa halikuwa tendo la bahati mbaya, lilikuwa limepangwa na kuratibiwa kwa muda mrefu. Wangekuwa wamejiunga na CCM Mbeya, lingekuwa limetokea labda wamevutika na kitu fulani, lakini walipoenda Dodoma, na mbaya zaidi wakasema wamerudi nyumbani, wakati nyumbani ni Mbeya na wengine nyumbani ni Marobi. Kwa hiyo wananchi mnaisikiliza sauti hii, sisi Chadema Mbeya kwanza tuna nguvu ya ajabu baada ya tendo hili kutokea. Yaani tuna nguvu ya 2010, kwa maana kilichotokea kwao ni sawa kenge au cheche kutafuna mayai na vifaranga, lakini akasahau kumla kuku anayezaa mayai yale. Kwa hiyo mashinare zilizowazalisha wao zipo na ndo kazi. Ukitumia saruji simenti kwa fujo, wakati mitambo pale kiln na klinka inazidi kuzalishwa, romi linazidi kuzaliwa pale saruji, hujakiua kile kiwanda, maana kitazaa wengine kama wao walivyozaliwa. Hiyo ni biashara. Nianze kwa kusema imefanyika biashara, tulikuwa tunaifahamu na ndio maana tulijiandaa kama chama kwa saikolojia. Tunachoweza kusikitika ni namna ambavyo wameweza kuondoka na kukitelekeza chama kilichowadhamini. Kiongozi wa mapinduzi na kuondoka ndani ya chama hiki ni yule tuliyemwamini kumpa nafasi kuwa raia namba moja wa jiji la Mbeya, kwa maana ya meya. Meya David Polera Mwashilindi ndiye aliongoza wale tuliomkabidhi awachunge, kuwatafuna na kuwauza utumwani, kwa sababu alifanya mipango hiyo. Haiji akilini hata msaidizi wako akahama siku moja, na madiwani 11 mliowapigania wakahama kwa mara moja, mkadhani ni jambo la dharura. Halikuwa dharura hata kidogo. Biashara imefanyika na idadi ya fedha tunaijua. Sasa hukumu wataenda kuipata huko na kwenda, na ndio laana utakayoipata popote unaponisikiliza Mwashilindi. Nilikuokota wewe kama mlinzi wa soko la Mabatini. Chama hiki unachokibeza leo kwa sababu ya vipande vya fedha vya siku mbili, uliza waliokutangulia wenye nguvu ambao walitoka Chadema, akiwemo Shtambara mwana wa Mwaliego, alikuwa na nguvu maradufu kukuzidi wewe. Leo hana hata utendaji, hana UDC, hakuna walipomkumbuka. Hivi vinyago tulivichonga sisi, havitutishi. Hii ndiyo Chadema tunayosema siku zote, usiogope ukubwa wa samaki uliza bei. Tuko imara kuliko hata jana, maana wangetusumbua tunakokwenda. Faida waliotuachia walioondoka, wala mjatumiza. Ilibaki miezi minne ninyi au mitatu kuwa raia wa kawaida. Ingekuwa hasara kwa Chadema kama mngedhaminiwa na chama hiki kwenye kata zenu, badala ya kurudisha fomu mkajiuzuru na kata zikawa wazi, ili mafigiri ambayo hayafuati demokrasia kama anavyosema katibu wao mkuu, ambaye najua atanisikia kupitia YouTube. Of course Bashiru hajaonja siasa za upinzani, hajaona mitikisiko ya Chadema. Fungulieni mikutano tufanye tuwe sawa sawa na wewe Bashiru, tuone kama kweli unaweza kufunga mitambo Mbeya. Mwanasiasa nguli ambaye tulikuwa tuna hofu Mbeya alikuwa ni Nape Nnauye na Mwigulu. Mliobaki ninyi wote ni comedy pamoja na Polepole. Hakuna mwanasiasa pale. Ninyi mpo kukamilisha tu vipindi kwa ajili ya kutengeneza na kuratibu kununua madiwani. Hauwezi ukamfunga bondia mikono nyuma, wewe umevaa gloves unapiga alafu nasema mimi ni mshindi.
Tunaelewa vizuri tunapozungumza kwa nini amenunuliwa. Haiwezi kuingia akilini. Diwani ukimaliza muda wako na milioni 11. Pensheni yako. Leo hii diwani anakaa, akina Mwashilindi walikuwa na kamati zaidi ya 4. Wanapata 80,000 kila kamati. Vikao kwa mwezi viko vitatu vinne. Posho yako ya kawaida kwa mwezi 150,000. Leo Mwashilindi kwa maisha gani? Aache mwezi wa 6 wanavunja baraza, anaacha milioni 12. Mwandalima ana maisha gani Mwandalima ya kuacha milioni 12?
Ndio hamna kitu.
Kwa hiyo Tunapowaambia Watanzania kwamba ni biashara inafanyika, warudi kuangalia hao madiwani wa mkoa wa Mbeya. Wamebakisha mwezi wa 6 ndio baraza livunjwe. Lakini leo diwani anaondoka, anaacha posho, anaacha salale yake, anasema mimi nimeondoka. Mwangambaku kwa maisha yapi? Na nyewe waandishi wa habari mkaulize, mkimaliza mwezi wa 6 ilitakiwa mpate shilingi ngapi? Kama tunawazushia wakatae kwamba hatulipi hizo. Umeelewa? Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu zangu, nimezungumza kwamba tunataka tuwaambie wenzetu kwamba sisi hatuna tatizo. Ameongea maneno niliyoyasikiliza mimi kwa kichwa changu ambayo alikuwa anayasema akiwa Dodoma. Moja, amesema huku kuna vurugu. Amesema kuna vurugu, hatuna mipango. Lakini vurugu hizi hakupaswa aende Dodoma. Alipaswa aende kwenye kata yake akawaambia waliompigia kura, kwa sababu waliompigia kura kule sio wanachadema tu. Waliompigia kura kule wapo wanachadema, wapo wana CCM, wako NCCR, wako TLP, wapo walio na sio na chama chochote. Angewaambia migogoro yetu ni nini? Na kama anakimbia migogoro Chadema, anaenda CCM amekosea. Na waambieni na nyinyi mlioko hapa madiwani na wanachama wenzangu, ukitaka ukapumzike, usipate shida, hiki chama kimekuwa, nenda kahamie TLP, kahamie NCCR. Ukija Mbeya hakuna mwenyekiti. Ukienda kwenye jimbo uko peke yako, utakuwa mwenyekiti wa kata, utakuwa wa mkoa, utakuwa wa jimbo, huna shida yoyote. Kula alikoenda anakosema hakuna migogoro, amuulize Membe.
Lakini tunashukuru na walioondoka, maana mwenyekiti wangu amesema kwamba reject. Kwa sababu asingeondoka nisingepata umea kufa kufaana. Lakini pamoja na hii furaha, natambua majukumu nilionao mbele yangu. Nina majukumu magumu kweli kweli. Pale ambapo itakiwa pasawazishwe pana mlima, nitakiwa nikasawazishe. Lakini na majukumu magumu kuaminisha wana Mbeya makundi mbalimbali kwamba chama cha Chadema sio cha wababaishaji. Lakini kama sienda kwenye matamanio yangu, ngoja niwahakikishie wana Chadema, mimi nitafia Chadema. Na sali kidogo, nimevaa rozari mkononi na shingoni na barakashia juu. Kwa kuniloga hawezi, kuniteka hawezi, lakini kiti cha umea nitakitendea haki.